Zikiwa zimesalia siku 19 kuelekea uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Watanzania wakatumie haki yao ya msingi ya kupiga kura. Vijana mkoani Singida ambao wanatoka katika wilaya Iramba wamesema wapo tayari kuitumia vyema siku hiyo ili wampate yule wamtakaye. Je, nini ambacho wanazungumza?
Kijana nitakuwa ujitambue katika swala kama hili la kupiga kura, kwa sababu hilo ni swala binafsi mwenyewe. Wewe ndo utaamua kwamba kiongozi yupi awe anakufaa, na ni swala ambalo liko huru kwa kila kijana na kila mwananchi wa Tanzania.
Unajua bodaboda zamani tulikuwa tunatumika vibaya sana. Kwa mfano kama ukisikia sasa hivi tunasema tunadumisha amani ya nchi yetu. Zamani tulikuwa tunatumika, tunapewa 5,000 tunaharibu hali ya hewa. Kwa hiyo tumekuwa mabalozi wa kukemea ile mambo, na sasa hivi tuseme kwamba sasa hivi sisi ni maafisa usafirishaji.
Kwenye vitendo vya rushwa kweli pale hivi ametoa wito pale, inakuwa ni noma, maana kutoa vitendo cha rushwa pale hivi ndio ni kufanya yani na matukio mabaya mabaya hapa hivi endelee kuonekana ndani ya hapa Tanzania yetu hapa hivi.
Wakati vijana wakizungumza namna ambavyo watakavyoenda kupiga kura, je, elimu hiyo imetolewa kiasi gani na wasimamizi wa uchaguzi mkuu mwaka huu?
Kundi hili limefikiwa kwa asilimia kubwa na bado wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata katika maeneo yao wanaendelea kulifikia kundi hili kuhakikisha kwamba wanapata hii elimu vizuri ili waweze kutumia haki yao ya kikatiba itakapofika hapo tarehe 29 Oktoba 2025.
Mkuu wa wilaya ya Iramba Sulemani Mwenda anatueleza pamoja na Ahmed Sungura, mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Iramba.
Tunategemea tarehe 29 kila mmoja ajitokeze aende akapige kura, amchague kiongozi ambaye anamtaka, kiongozi ambaye anaona anamfaa na atamsaidia. Hakuna namna yoyote ile ya kutishika au kutishiana kwamba mtu asitoke kwenda kupiga kura kwa sababu kuna lolote lile litatokea.
Wao wanashughulika kusafirisha watu na mizigo. Kwa ile matendo ya kihalifu mara nyingi kulingana na kazi zao wanaweza kukutana nao kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ninaamini baada ya semina hii watakuwa ni mabalozi wazuri, watafichua vitendo vyote vya rushwa ambavyo vinafanyika, si katika uchaguzi tu, hata katika nje ya uchaguzi.
Kupiga kura ni haki yako ya msingi na ya kikatiba kwa yule ambaye ametimiza vigezo vyote vya kupiga kura. Usikose kupiga kura mwaka huu wa 2025, utimize jukumu lako na umchague yule ambaye umtakaye.